Na maafisa wa polisi wana hatia kwenye mauaji ya mtoto Samantha Pendo aliyeuawa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Uchunguzi kuhusu mauaji ya mtoto huyo wa miezi 6 umebaini kuwa Pendo alifariki mikononi mwa polisi. Hakimu mkazi wa Kisumu Beryl Omollo amependekeza kuwa mkuu wa idara ya jinai kuchukua hatua dhidi ya maafisa wakuu wanne wa polisi waliosimamia eneo hilo wakati wa uchaguzi, akiwemo aliyekuwa kamanda wa polisi Titus Yoma. Aidha, mahakama pia imependekeza hatua dhidi ya maafisa 30 wa polisi waliokuwa Nyalenda.
It is impossible for the court to ascertain which officer should be charged for the offense committed. However, there is sufficient evidence to show that the security agencies were at the scene of the incident, and the court so finds. The officers under Sector 1, as per the prosecution exhibit number 13, and the General Service Unit officers under Platoon 1 as persons of interest in the death of baby Samantha Pendo. This leads me to the third limb of the issues on who is culpable for the death of the deceased. The operation order being prosecution exhibit number 13 places prosecution witness number 16, Chief Inspector Lina Kogei, prosecution witness number 17, Chief Inspector Mohammed Ali, officers deployed under Sector 1, and the General Service Unit Platoon 1 around the scene of the incident. They are persons of interest in the death of baby Samantha Pendo.